Tajiri mmoja nilimuona anasema vijana hawataki kulima, ila utajiri upo kwenye kulima. Elezea basi mzee wangu, kivipi? Tupe kanuni za kwenda shamba, tuambie A to Z mpaka tunavuna. Tufanyeje? Tukauze wapi? Ukilipata tu shamba, wenzao wanafanya kafara, wanachinja mnyama. Wafanyakazi wanaosimamia shamba wanaitwa majina yao, wanachinjiwa. Ukipanda wanachinja, mazao yapo katikati wanachinja, ukikaribia kuvuna wanachinja, wakitaka kwenda sokoni wanachinja. Wewe unafanya nini? Ndio umeenda kuchukua mkopo benki, umekwenda mimi silienda kulima kule Makanye, Same. Naingia ndani masaa mawili. Umefika tu pale akwambia, "Hey, karibu kijana." Mimi mikora yangu nilienda na mapolisi ili wasinitapeli wale, unajua kuna matapeli kule. Kwa nikafika Same pale nikachukua grupu la mapolisi, ambia twendeni huko. Kwa hiyo wamejua huyu ni askari kaja kulima. Sasa afande, umejiandaaje? Sikia wanavyoniuliza. Kaambia nimejiandaa, niko vizuri, ninamtaja. Yani mtu. Kaambia sisi. Akaambia hapa upawezi hivi hivi, tunamaanisha mganga wako yuko wapi au ni mmoja wapo hapa? Nikamwambia mimi mwenyewe ndo mganga. Hao wanaoniambia ni vijana wasaidizi wa mashamba yangu, wananionea huruma, bosi usije ukafanyaje, ukalima usivune. Hapa walimi hivi hivi. Wewe unachukua hela mabenki, unasema na umestaafu, unasema unaenda kuingia kwenye kilimo. Kule kwenye kilimo kuna mambo yao pia. Kitu gani watu wanafanya bila kafara? Wanatudanganya, wao wanafanya kafara kwa siri, sisi wanatupa maji tunywe. Ndo tumbo hilo kubwa.